Kule nchini Swaziland ama Eswatini, Mfalme Mswati wa tatu, huyu ni mfalme wa tatu, ametangaza kwamba vijana wa nchini kwake wanatakiwa kuoa wake zaidi ya wawili, na kama itatokea kijana akakiuka agizo hilo, basi adhabu yake ni kifungo jela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi uoe wake kuanzia wawili na kuendelea, hata ukioa 20 ni juu yako, lakini tu uwe na wake kuanzia wawili.
Sasa. Eh.
Na yeye mwenyewe binafsi unafahamu yeye ni mfalme wa tatu, ana wake 15 pamoja na watoto 23.
Mm. Mm.
Na unafahamu Mswati huwa anaoa kila mwaka.
I say. Kila mwaka anaoa.
Kila mwaka anaoa.
Sidhani kama kuna mwanaume ambaye hapendi kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Hivi yupo?
I don't know.
Kwamba yani mmoja tu.
Mimi hapa. Ya, mimi mmoja tu.
By the way hata mimi pia, lakini asilimia kubwa ya watu wanapenda kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Swali ni kwamba una mke wako, mbona unakuwa na kimada pembeni una cheat? Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa hiyo it means kwamba wengi wanahisi mke mmoja hatoshi, lakini kwa nchi kama ya Mswati, nchi yake kwa sababu ni inaongozwa na mfalme, hakuna rais, kwa hiyo hakuna demokrasia kama ya kwetu huko.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye ana kauli ya mwisho ni kiongozi, mfalme. Kwa hiyo hapo lazima vijana wote sasa wafuate sheria, watii kauli ya mfalme na wafuate kabisa. Kijana ambaye kafikia umri wa kuoa lazima aoe mwanamke zaidi ya mmoja, na ikishindikana hapo sasa unakwenda jela. So nadhani ni sheria ambayo itafuatwa kwa sababu yeye mwenyewe ana wake 15, ni wengi sana.
Yeah, yeye mwenyewe ni mfano yani, ameonyesha mfano na ni utaratibu by the way, hao wafalme wamekuwa wakioa. Mswati huyu ni watatu na anaoa kama ilivyo desturi kila mwaka anaweka mke ndani.
Hivyo. Alafu ukicheki umri wake bado, yani jamaa bado anadai yani.
Yeah, na jamaa umri wake unadai bado, yeah.
Na wake kama hao yani kama wote 15. Nadhani kuna baadhi ya watu hapa Bongo wangependa kwenda kuishi kule Swaziland.
By the way, nafikiria tu kama hiyo sheria ingetangazwa hapa Tanzania, sipati picha the way pengine labda ingesaidia kupunguza hawa watu wanaocheat kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huna sababu ya kucheat kama sheria inaruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, au sio?
Sema
Kwa unaweza kuwa na mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, mrefu, mrefu, vile unavyotaka wewe.
mfupi, mrefu, mwenye mapera, machungwa.
Bwana, sio mchezo.
Lakini sasa cha ajabu ni kwamba kitu kimoja, unajua ukija katika imani za kidini kuna wengine imani yao inawaruhusu kuoa mke mmoja tu na wengine wake wanne.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa kwa mtu ambaye imani yake inamruhusu kuoa mke mmoja, itakuwaje sasa katika nchi kama ile?
Na ndio maana tunasema hizi ni nchi ambazo za kidemokrasia, wale ni bado tawala za kifalme zinatawaliwa na falme, kwa maana kwamba ufalme si kama tu familia ama ukoo fulani ndio unakuwa unatawala.
Falme utatii tu,
Kwa hiyo huo ndio ukoo wenye nguvu na ndio ukoo wenye kufanya maamuzi, na mfalme ndio mwenye kauli ya mwisho.
unatawala.
Umeona?
Kwa hiyo wadada hapo watastiriwa kweli yani hapo.
Umeona? Sasa nchi yao ni miongoni mwa nchi ndogo sana kutokea hapa Afrika. Kwanza ina population ya watu milioni moja na laki nne, I mean point two, one point, I mean, one million point two, kwa maana ya kwamba ni kama milioni moja na laki nne.
Okay, 1,400,000 na laki nne.
Umeona, unaweza kuona ni watu wachache sana, kwa sababu hiyo ni population tu, sio tu mkoa, ni kama yani wilaya, hata wilaya ya Ilala, kwa sababu wilaya ya Ilala hapo Dar es Salaam ina watu milioni 2.
Watu wachache sana. Si mkoa tu.
Kwa ina maana hawajafikia hata wilaya ya Ilala, umeona.
Umeona sasa?
Na ukubwa wa nchi hiyo ni kilomita za mraba 17,300.
Bado ndogo sana.
Unaweza kuona ni ndogo sana, umeona eh?
Bado ndogo sana.
By the way, ni kwa sababu ni kanchi kadogo ndio maana wanaishi maisha ambayo ya hawe kama ya kutawaliwa kifalme na nini. Ina make sense kwa wao kwa sababu pengine mila na tamaduni zao zinawaruhusu kufanya hivyo, tofauti na hapa kwetu Tanzania na ama nchi zingine za Kiafrika.
Tamaduni. Unaona hii sisi ingekuwa bora sana hiyo sheria ingekuja hapa. Maana hapa wanawake ni wengi. Wanawake wengi kuliko wanaume.
Sio Tanzania tu, takwimu zinaonyesha duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Sasa kijinchi kama hicho kidogo, wakioa wanawake labda 5 6 utaisha wote sasa. Mwisho wa siku wengine watakosa.
Sasa kuna wengine wanazaliwa mzee, tatizo nini?
Sasa paka aje kukua ni leo. Umeona?
I think mpaka wameona hivyo wao wenyewe wanakuwa wanaelewa utaratibu wa nchi zao, the way, wa nchi yao, the way unaenda, na wameona pengine hiyo idadi ya wanawake itatosheleza wanaume ambao wapo kwenye nchi yao. Na pengine ameamua kutangaza hivyo kwa sababu hizi takwimu hazionyeshi moja kwa moja, pengine hazijagawanya wanawake wangapi na wanaume wangapi. Pengine nako ni kama hapa kwamba wanawake wengi, wanaume wachache.
Ni wengi, wachache.
Kwa ina maana wanaume inabidi wawe wanawake wengi just kuwafariji wanawake wengine wasifeel lonely kukosa wanaume na vitu vingine kama hivyo.
Kwa mfano sasa inatokea Chris wewe hapo ungekuwa ndio upo ndani ya nchi ile. Alafu umefikia umri wa kuoa. Wewe ungevuta wangapi ndani?
Sasa ningeomba uraia, ningeama nchi.
Kwa haraka haraka. Sasa ni ngumu kuhama kwa sababu gani? Umezaliwa pale, umekulia pale pale, umependa mazingira.
Kwani zinabadilisha tu uraia, unakuja zako hata wapi Tanzania?
Mi by the way ningekuwa niko pale, ningeamua ni of course wawili tu ili isiwe tabu sana, nifuate sheria.
Anasema si ndo mambo yako lakini.
Hebu gani?
Anyways guys, nyinyi mnalitazamaje hili? Unafikiri labda kama ungepata bahati ya wewe mwanaume kuishi hapo Eswatini, kwenye ufalme wa Mswati, wewe ungeoa wake wangapi?
Hatari sana hiyo.
Kwa sababu Esco anasema wake wawili. Mi by the way, kutokana na sheria mimi mwenyewe ningeenda na wawili kwa sababu sheria inasema, lakini kwangu mimi siwezi nikasema na prefer hicho kitu kuwa na mke zaidi ya mmoja kwangu mimi kutokana na dini yangu.
Ungechukua wale misibantu wale wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewajalia.
Bwana, alafu sema wanawake hao wazuri, sio mchezo sasa.
Ya, ile nchi ina visu kweli kweli yani.
Wamejali kwa mashallah, hatari. So guys, share hapo kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.
Mizigo.